Nimesikia kwamba unanitafuta. Unanitafutia kitu gani? Si nimeshakwambia wewe uende nyumbani, nitakupigia simu pindi nitakapokuhitaji. Kwani nilikufukuza kazi? Mbona unanitangazia kila mahali ubaya kwamba nilikufukuza kazi? Nimekukuta na makosa. Na kawaida makosa ni lazima ufanye kile ambacho unachotakiwa kufanya. Sasa ulitaka mimi nikufanyeje? Nikubebe mgongoni? Nikubembeleze? Eti Teresa, unanitafutia kitu gani lakini? Na leo hii huko hapa eti umekuja kunifuata. Unaniambia nini? Unajua na majukumu mangapi ya kufanya? Mpaka usimame hapa unaanza kuniongelesha vitu visivyoeleweka? Unafikiri mimi nina muda wa kupoteza kila wakati? Ni kukaa hapa na kuanza kusikiliza upumbavu wenu. Kama umekuja hapa kwa ajili ya vitu vya ujinga, siko hapa kwa ajili ya vitu vya ujinga. Unatakiwa uelewe kabisa, Sikinde niko kazini na natakiwa nifanye kazi ya watu. Mimi sijaja kutembea na mabosi hapa, wala sijaja kushangaa mafaili. Nimekuja kufanya kazi ambayo nyinyi mliishindwa kila siku kuangusha kampuni. Nakubaliana na wewe. Lakini nilichokuja kufanya hapa, nimekuja kukuambia kwamba mimi sikuyatenda hayo yote peke yangu. Basi hata huyu bosi mwenyewe anahusika, kwa sababu kuna percentage ambayo alikuwa anakula. Basi naye mfukuze. Lakini pia huko mtaani ndugu yangu ni kugumu. Tunajua kwamba tumefanya makosa, sikatai. Nilikuwa jeuri na nimefanya makosa. Teresa, naweza bado nikasaidika, nikarudi tu kazini. Nimechoka kukaa mtaani. Kiukweli ukiwa hauna pesa, mambo yanakuwa magumu zaidi. Tafadhali, naomba unisaidie niweze kurejea basi, niweze na mimi kufanya basi tena kazi. Unisamehe kwa yale ambayo niliyoyafanya. Ndio maana basi nimekuja ili tuweze kuzungumza sote. Kwa sababu huyu Bobu kwa sasa hivi hataki kunisikiliza, wakati mwanzoni alikuwa ananisikiliza tu vizuri. Najua nimekosea, lakini naomba nisamehe. Hivi Teresa, unanionaje kwanza? Naonekana kama mtu ambaye anataka kufanya mchezo na wewe? Unajua wakati mwingine mtu anapokupangia kitu inabidi ufanye kama namna anavyotaka. Ina maana unataka kujiona wewe special sana ama unataka kujiona nani? Maanake wakati mwingine nashindwa kukuelewa. Teresa, sikukutuma uyafanye hayo uliyoyafanya. Uliamua mwenyewe na kichwa chako kibovu, ukaamua kuyafanya yale uliyoyafanya. Na yule dada yako sijui akufikia mwenyewe sijui kitu gani. Lakini mimi ndo nishasema ofisini tena amrudi. Inabidi muende nyumbani, mkakae mpumzike, mjitafakari. Kweli hii kazi mnaitaka ama hamuitaki? Na je, mlivyokuwa mnafilisi kampuni ambayo nyinyi wenyewe inatumika kuwalisha, mlikuwa mnafikiria kitu gani? Mlikuwa mnafikiria kitu gani kwani? Hii kampuni ingekufa? Assume sasa hivi kampuni imekufa, ingewasaidia vipi? Unajua kuna watu wengine mimi nashindwa kuwaelewa. Mnaniona kama Sikinde mkorofi, lakini Sikinde huwa nasimama katika kile ambacho ninachokiamini. Ni kweli, sikatai hilo. Ni kweli tuliyafanya makosa na sikujua kama lingeweza kuathiri kampuni kiasi hicho. Sikujua kabisa. Kama ningelijua Teresa, ningeurudisha wakati nyuma. Lakini nilichokuja kuomba ni msamaha kwa yale niliyoyafanya. Naweza nikaandika barua ya kuomba msamaha, nikaileta kiofisho. Naomba uliangalie hilo. Mimi ni maskini sana, siwezi tu kukaa nyumbani hivyo. Familia yangu inanitegemea na inategemea kile ambacho ninachokizalisha. Ile jeuri niliyokuwa nayo, nilikuwa tu natikisa kiberiti niangalie kama kimejaa ama kiko pungufu. Teresa, mimi ni mkosefu mimi. Nakuomba Sikinde, unisaidie niweze kurejea kazini kama mwanamke mwenzako ambaye amekosea. Hakuna mwanadamu ambaye ni mkamilifu. Nadhani umenielewa kwa hilo. Tafadhali. Sasa nakupa kazi Teresa. Naomba uniandikie hiyo barua ya kuomba msamaha. Ueleze ni endapo ikitokea tena kitu cha namna hiyo. Unanisikia vizuri? Tukuchukulia adhabu gani? Sio tu unakuja unafanya mambo ya ovyo wakati kumbe kazi unaitaka. Unajaribu kupiga msamba wakati unajua nguvu huna. Sikiliza nikwambie Teresa, siko hapa kwa ajili ya kumuumiza mtu yoyote. Lakini niko hapa ili kuhakikisha kwamba kazi zinafanyika vizuri na kwa usahihi na kwa uweledi. Kwa sababu hizi kampuni ambazo tunazifanyia kazi, kila mtu anategemea hapo ugali wake. Sasa unapovuruga ugali wa mwingine, unategemea na sisi wengine tungepata wapi kazi? Nadhani umenielewa.
Mwalimu Gabi, ina maana mimi ndo nitatoka tena shule? Ina maana Mwalimu Gabi sitoweza kusoma? Mwalimu Gabi, tafadhali.
Naomba usinirejeshe nyumbani. Nadhani maelezo niliyompatia yule askari ni maelezo yaliyojitosheleza. Mwalimu Gabi, ukinirudisha nyumbani, mama yangu yule ataniua. Ataniambia, angalia sasa, ulidhani umekimbia, sasa umerejea. Mwalimu Gabi, nimeshaanza kusoma na kufanya vizuri. Naomba usinirudishe pale nyumbani. Mama Maua hanipendi. Nimeshamweleza maelezo yote yule askari. Nadhani atakuwa amenielewa. Mwalimu Gabi, na pole kwa kukupitisha katika changamoto zote hizi kwa ajili yangu. Lakini nakuhakikishia tena, nitasimama na wewe kokote utakapoenda, ila usinirejeshe nyumbani. Nataka nimalize masomo yangu vizuri.
Mary, sicho nilichokuitia hapa. Nataka nikwambie kwamba nilienda nyumbani kwenu. Nilizungumza na baba yako, na baba yako anaonekana kuwa upande wako kwa sasa. Hicho ni kitu kikubwa sana. Na ameniahidi kwamba naye ataenda kuzungumza na yule polisi. Maelezo uliyoyatoa ni mazuri na amejitosheleza kabisa. Na usijali, siwezi kukuacha. Hata kama kukusaidia kwangu kutanitia matatizoni, lakini bado nitasimama na wewe Maria, kwa sababu nataka nikuone umefika sehemu nzuri. Nataka nikuone ukiwa umefanikiwa. Nataka nikuone mdogo wangu ukiwa umejawa na mafanikio tele. Ngoja nikwambie Maria, unaweza ukapitia changamoto nyingi sana katika maisha. Kikubwa ni kutokukata tamaa na kuhakikisha kwamba kile ambacho unachokipitia akiathiri maisha yako ya baadaye. Nadhani umenielewa kwa hilo. Sina mpango wa kukutoa bodi wala kukurudisha.
Mwalimu Gabi, nakushukuru sana kwa upendo wako. Nakushukuru sana kwa kujitoa na kwa kunisaidia hata kama unapitia changamoto kubwa. Mwalimu Gabi, nikwambie tu, mama yangu Maua hanitakii mema. Anataka nirudi pale nyumbani na kuwa mtumwa wake. Nimefurahi kusikia baba yangu yuko pamoja na mimi, lakini ni lini atakuja kuniona? Baba amenitenga, baba amenitupa. Tokea alipomuoa mama Maua, nimekuwa sina nafasi katika maisha yake. Nimekuwa kama mgeni katika nyumba yetu wenyewe ambao tulizoea kuishi kwa furaha pindi mama yangu alipofariki, alipokuwepo. Mama alipofariki, alipoamua kumleta mama Maua, maisha yamebadilika na baba.
Maria mdogo wangu, haupaswi kukasirika wala kupata uchungu kwa mapito unayopitia. Yawezekana usingepitia haya, usingejua wenzako wanapitia changamoto gani. Lakini Mungu labda alipenda upitie haya ili uweze kuwa na roho ya kiimani zaidi. Nikwambie tu, uzuri ni kwamba baba yako ameshamjua mama yako. Msamehe baba yako. Yule ni baba yako mzazi. Maua ni mwanamke wa kupita tu. Unajua, ngoja nikwambie, sisi wanawake tuko wanawake tofauti. Kuna wenye kujali, kuna wasiojali, kuna wenye upendo na wasio na upendo. Maua uliyekutana naye hakuwa na upendo. Hakutaka wewe maisha yako uweze kufanikiwa. Alitaka kukutumia kama mtumwa. Lakini sio wanawake wote ambao wanaweza kufanya hivyo. Mimi Mwalimu Gabi ni mwanamke, lakini niko hapa kwa ajili ya kukusaidia.
Mwalimu Gabi, ulipozungumza na baba aliongea kitu chochote kwamba atakuja kunisalimu? Nimemkumbuka sana baba. Na wakati mwingine nakumbuka namna tulivyokuwa tunakaa, tunacheka, tukiwa tunakula mezani na kutaniana. Nimekumbuka maisha ya nyuma, lakini najua siwezi kurudisha wakati nyuma. Najua wakati huo tayari umekwisha pita. Mwalimu Gabi, alisema chochote baba kwamba hata amenikumbuka?
Maria, mi nadhani tumpatie baba yako muda. Atakuja tu, wala usiwe na shaka. Maadamu ameshatambua makosa yake, atakuja kukusalimu mdogo wangu. Ondoa shaka kabisa katika hilo. Nina imani atakuja. Kwa hiyo wewe nenda darasani, nenda kasome na jitahidi kusoma kwa bidii. Kumbuka, elimu ndio itakayokukomboa na itakutoa hapo ulipo. Tumeelewana?
Ndiyo Mwalimu Gabi, na kuahidi nitasoma. Na sasa nimepata nguvu mpya tena ya kwamba bado unanisimamia. Nitajitahidi mwalimu wangu, sitokuangusha.
Dorian, mdogo wangu anaweza akawa katika hatari. Sijui kwa nini niliamua kumwacha Sharon kule, na sijui atakuwa anapitia changamoto gani. Amenitafuta sana kama masaa mawili yaliyopita. Naomba uendeshe gari kwa kasi ili tuweze kumuwahi, kwa sababu ameniambia yuko katika hatari na sitaki kumuona mdogo wangu akiwa amepata shida. Sitojisamehe kwa hilo, na ninajua baba yangu hawezi kunisamehe. Inabidi nifanye juu chini niweze kumwokoa mdogo wangu katika hii changamoto anayopitia. Nadhani utakuwa umenielewa mume wangu. Dorian, pia nakushukuru. Nimekuamsha usiku wa manane, lakini umeamka na ukawa tayari kuweza kunisindikiza ili tuweze twende tukamfuate Sharon tukamwokoe. Sijui yuko katika hatari gani, lakini namwombea kwa Mwenyezi Mungu amlinde, kwa sababu sidhani kama hili nitalisahau na
Mke wangu, kuwa na imani, uko na mimi na kuhakikishia tena, Sharon atakuwa salama na tutamrudisha nyumbani salama. Maadamu yule askari amesema kwamba hii kesi sio kesi ambayo itamweka Sharon ndani, mimi naamini kabisa ni kwamba tutarudi naye na huyo Marlene pia turudi naye aje atibike katika hospitali zinazofahamika. Tutamwekea ulinzi, hakuna kitu chochote ambacho kitampata, lakini kikubwa ni wawe salama. Mimi na imani hakuna kitu chochote kitakachowapata kibaya. Sharon ni mtu ambaye anajiamini na mwerevu, ana akili, atajilinda, na naamini hata huko alipo tayari ameshajificha. Hata kama kutakuwa kuna hatari, hakuna kitu chochote kitakachomdhuru. Wala usiwaambie watu wengine, ni mpaka tuwafikie. Usianze kuwatisha watu wengine, tulishughulikie sisi kwanza.
Dorian mume wangu, kama ningekuwa siko na wewe, sijui ningefanyaje. Nilitaka nimpigie Marco, lakini katika usiku huu ningempigia Marco, ina maana Shanteli angeshtuka na Shanteli hajui lolote. Hatukutaka kumuingiza katika matatizo. Kama unavyomjua dada yako, ukimweleza chochote ni lazima anakifanyia kazi pale pale na atataka mpaka suluhisho lipatikane. Na katika hali yake ile tungemuingiza katika matatizo. Mume wangu, unavyosema ni kweli, lakini cha msingi ni Sharon awe salama. Na kama atakuwa salama ni kwamba nitaenda naye moja kwa moja kituo cha polisi ili tukapate kumaliza hayo mambo. Nadhani tutamsubiri na Maria ili aweze kuja kueleza ni wapi, saa ngapi na ilikuwaje mpaka mdogo wangu Sharon akampiga na mbona hakumuumiza na ana ushahidi gani.
Mke wangu, huyo msichana nadhani kuna kitu ambacho anakitaka katika familia yenu. Nadhani anataka kuwaharibia tu katika familia yenu, na hana kazi yoyote. Unakumbuka Amina alipoingia katika maisha yangu, aliyegeuza maisha yangu yakawa chini juu, lakini na mimi pia alinifanya nikawa kama mtu nisiyejitambua. Kama dada yangu akusimama nami, maana yake ni kwamba leo Dorian nisingekuwa Dorian ambaye nipo. Sara, ulinisapoti sana kipindi kile, mke wangu kipenzi, huku niacha nikawa tu ni mwenda wazimu. Uliungana na Chantel kuweza kunisaidia, na ndipo nilipojua wewe ni mwanamke wa thamani kubwa sana, na ndiyo maana niliambia nafsi yangu nitakuwa na wewe katika kila kitu ambacho utakachokuwa unapitia, na nitakusapoti na kukushika mkono. Mke wangu, tuko pamoja katika hili. Hata mimi mwenyewe sitojisamehe endapo shemeji yangu kikimpata chochote.
Ehe, na wewe kipere kule nini nyumbani kwa watu asubuhi? Umekuja kunifuatia nini? Ama ndo dada yako tena kashakupa taarifa za uongo? Umekuja sasa kunijazia nyuki, si ndio? Eti nakushangaa sana mwanamke. Hukai kwenu ukatulia. Kila wakati uje umuone Kriki. Hivi nimekuambia kwamba nataka kuja kusalimiwa? Ama nimekuambia kwamba natafuta ndugu wa kufikika? Eti nikuulize wewe usiyependa kukaa nyumbani kwenu. Ha? Unanionaje mimi? Kriki mtoto mzuri, mke halali wa Kambangwa. Bado navuna, bado najivunia, najitambia. Eh? Mliona mmeniweza kunifanyisha kazi kama punda wenu. Ha? Ndo kazi mlioweza. Nasikia ukamwambia dada yako mbundike kazi kweli kweli huyu mpaka mgongo umpinde. Mlitaka nipinde migongo kama nyie? Nikose hata waume wa kunioa? Eti? Ha?
Hebu tulia wewe Chakubimbi, Chakubimbi, hebu tulia bwana. Sera unayo wapi? Mwizi mkubwa wewe. Nakwambia mtaa mzima watajua kama wewe mwizi. Tumekusaidia tu kidogo na bado umeenda kumwibia dada yangu. Hata aibu hujaona? Mwanamke mzima, hujui fadhila wewe ina maana. Nilimwambia dada yangu huyu takataka sio afadhiliki asaidiki. Tatizo dada yangu naye anapenda marafiki uchwara. Manake mie nawaita uchwara nyie. Marafiki gani nyinyi? Mnapenda kumuona mtu ameanguka. Eh? Ukijiangalia mwenyewe umevaa na nywele zako kama vile umekuja kumtisha mtoto mchanga. Ukafikiri na mie natishika kwa hayo mawigi ya zamani. Wigi kavaa mama yangu kikongwe na leo marehemu kajifia huko, Mungu amlaze mahali pema peponi. Umekuja kuvaa wewe? Eti wewe. Unajua nakushangaa sana wakati mwingine nikikuona nashangaa hiki kituko gani? Nipe pesa zangu wewe na utazitoa nakwambia. Muone.
Pesa gani? Wakiitwa wenye pesa nyie mtatoka? Mtatoka wapi? Maimuna, hebu nitokee hapa Cheusi Mangala wewe. Nitokee hapa usije ukanitia mikosi bure. Mtu mwenyewe sura huna, shepu huna, basi upo tu. Yaani kama vile kabati limesimamishwa mahali. Halafu unakuja kujidai, unakuja kushindana na mimi. Wewe utaziweza ligi za watu wazima wewe? Ligi zako umezoea kuchezea kichangani. Eh? Utaweza na mimi? Sikiliza nikwambie wewe. Eti pesa pesa. Kwa pesa gani mliokuwa nayo ya kunilipa mimi? Eh? Darasa la 7B. Dada yako huyo alikuwa anakula makamasi shuleni badala ya kusoma anakula makamasi shuleni na leo kaipata tabu. Halafu nataka kusema nini? Mimi mke wa mwalimu bwana. Mume wangu kasoma. Mtaa mzima hamna aliyesoma kama mume wangu hivyo. Ha? Nywele tu hizo zinanipiga chafya, zantia kikohozi. Mwangalie huyu mwanamke aliyekosa kipodozi. Kipodozi kimeisha. Dada ulivyopauka. Umepauka mke wa mwalimu. Mwalimu gani yule mbakaji? Yule ananyia debe kule. Nakwambia kwa taarifa yako, acha nikwambie. Hiyo pesa utarudisha. Utanijua kweli mimi Maimuna. Nitautangaza. Yaani nitahakikisha kila mtu anakujua kama we mwizi. Na kwa taarifa yako tu nikwambie, mie ndo cheusi, rangi ya dimu, hainunuliki madukani. Ehe, vipi mwenzangu, mkorogo umeisha? Manake ulivyokuwa mweusi bi wewe, bado kidogo unifikie na unipite. Kama chungu cha kupikia nani vile. Ha? Vipi bwana, chungu cha wanafunzi, tena wanafunzi wenyewe wa vidudu. Wewe unataka kusema nini Kriki wewe? Nani asiyekujua? Ile wigi lako lini umeliosha wewe? Una wigi Januari mpaka Disemba. Unataka kunitia eti nakutia kikohozi. Kikohozi gani? Ukimwi umepanda kichwani wewe. Nenda kameze dawa, kawai dawa shoga yangu, utakufa. Na hiyo mibaba unayo.
Mibaba? Nani kawambia mimi natoka na mibaba? Eh?